Bwana Roger, tumeshuhudia pia klabu ya Young Africans, lakini Clement Mzize, Kibwana Shomari wamepigwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Hili kama shabiki wa Simba unalizungumziaje?
Unajua mpira una taratibu zake. Unapoanza mpira unakuwa kuna taratibu za mpira na bodi ya ligi unakuwa na sheria zake. Ina maana pale kabla hata ligi haijaanza kuna mnapewa zile mikataba yao ambayo na sheria zao na kila kitu. Na ukifanya kosa TFF na bodi nzima inakuadhibu. Kwangu mimi hakuna mtu ambaye alionewa. Ukiangalia ni kweli walifanya makosa na ya wazi umeona, na hata kwenye Azam TV wapi watu wameona, kwenye media shughuli wameona. Ina maana vifungu viliwekwa na ndio maana wenyewe wakaenda wakawaadhibu. Kwa hiyo kwangu mimi ni sahihi tu, hakuna mtu alionewa hapa.
Unadhani ni kwa nini hizi tabia za kuonesha ishara za ushirikina zinafanyika katika mechi za ligi kuu ya Tanzania?
Kacha mpira wa Kiafrika ndio kwa hivyo. So tuta hapa Tanzania mpaka wenzetu kwa Botswana wapi kote Kenya wapi, kwa hiyo kenda kote ndio mpira wa Kiafrika kwa hivyo. Wewe mpira wa Kiafrika kila mmoja anakuwa na imani yake. Na imani inakuja pale unapoona timu yako ambayo inakosa magoli mengi kwa mwenzako. Kwa hiyo lazima utahisi pale goli kuna kitu pale au kuna jambo limewekwa. Kwa hiyo imani ipo kila sehemu. Kwa hiyo kwenye mpira wa Kiafrika wote kwa ujumla wote mpaka Afrika Magharibi tunaona huko. Tumeona kwenye masuala ya AFCON wapi sehemu nyingi tunaona. Kwa hiyo maana imani imeenea sana. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anamsimu zake vibaya. Kwa hiyo mtu atakuja pale kwa ajili ya ushindani, anaona timu yake haipati matokeo, kwa anahisi mtu fulani ndio yuko pale, lazima wakafanya wakatoe.
Kama Simba pia mnafanya kitu kama hichi?
Imani ipo katika kachi za Kiafrika. Mpira wa Kiafrika ndio kwa hivyo. Na kila mmoja anakuwa na imani yake. Simba, Yanga, Azamu, nani wote, Mtibwa, nani nani. Kila mmoja anakuwa na imani, imani ishajengeka. Tunaona hata tukienda mpirani tunaona taifa pale mtu anakaa goli la Yanga huko. Aona magoli mengi anakoswa, mashabiki wale wenye Yanga yao wanahisi wewe ndio una kitu unacho. Tunaona mtu anatolewa mtu kwa nguvu, kwa makofi na nini uwanjani. Toka bwana, na kweli mtu atola nje, atola nje kwa sehemu ile goli linafanya nini? Linaingia. Kwa maana vile vitu wenyewe wanakopo wanaelewa. Unajua mpaka mtu anafanya hivyo, ina maana kuna sehemu ulienda wakabana bwana, kuna mtu fulani ndio anazuia magoli nini, mkamtoe. Kwa hiyo imani ipo na imani hiyo imejengeka, lakini TFF wao kazi yao ni kusimamia sheria na sheria uliiweka. Kwa hiyo ukienda tofauti na sheria yao wanakuadhibu kama hivyo.
Lakini kama vitu hivi vinasaidia, kwa nini timu zetu hazifiki mbali zaidi?
Imani ndio maana timu nyingi zinakuwa zinaishia huko chini. Imani, unajua mpira huko hivyo sasa imani. Unajua mtu akishakuwa na imani ya ile, huwezi ukampingia, ni imani yake yeye, nafsi yake yeye. Anaamini hivyo. Anaamini bana mtu yuko pale, yeye ndio kanazuia mimi nifanye nini? Timu yangu sifunge, ndio imani yake. Lakini ukiangalia ukiniambia kwa nini timu haziendi mbele hazishinde. Football ilikuwa ucheze. Cheza, uonyeshe uwezo, pambane, uwe na uwezo. Yeye imani ukitoa ile basi mambo mengine yanafanyika.
Kwa hiyo imani ndio inasababisha mambo haya. Je, kuna msaada wote ambao labda ubora wa timu au imani inasaidia? Kipi kinasaidia sana?
Ni ubora wa timu. Ukikuwa na timu bora na wachezaji wazuri ambao umesajili timu bora ambao wapiganaji, wapambanaji, matokeo unapata. Lakini kama una timu mbovu ambayo ya kuungaunga ambayo uiamini, lazima utawaza vile hivyo vitu hivyo. Lakini wenzetu wa timu bora, wa timu ambazo wamejiandaa, watia hela nyingi kusajili wachezaji, wanakuwa imani hawana. Kwa hiyo ukimwona mpaka mtu anafanya mambo kama ina maana hana imani na timu yake na wachezaji wake. Hawaamini, wategemea mambo mengine nje ya uwanja.
Aliwahi kusema Haji Manara akasema kwamba kwa mfano kama dabi ya Kariakoo zinakutana, unakuta timu moja na timu iko bora zaidi kuliko nyingine, na ile ambayo inaonekana iko dhaifu ndio inashinda. Pia imani zinaweza zikawa pamoja pia.
Mpira wa Simba na Yanga, mpira wa Simba na Yanga kila mtu anaujua. Anayemzidi mwenzake ndio anapata matokeo. Hii ndio ushaelewa. Na kweli kuna msimu tunaona sasa Simba iko bora kweli kweli. Alafu Simba ashangaa akiingia uwanjani tena kidude kala kidude au sare shughuli fanyeni imekwisha. Alafu watu wasema Simba anataka kumpiga mtu tano. Washangaa Simba anakufa. Yanga iko bora kweli kweli. Lakini akija kwenye mechi ya dabi mara naye kafa, mara mzee sare. Yaani ndio vitu ambavyo hizi kacha zipo. Hivi vitu vipo. Ndio maana unakuta zile mechi uwanja unalindwa.
Mwenye mechi yake analinda uwanja na nini, vitu vipo. Kwa hiyo imani ya mtu huwezi ukaizuia. Na haviwezi vikapingika na huwezi ukavitoa kabla hata sisi hatujazaliwa. Ya mambo yapo. Shaelewa. Bwana leo bwana mvua imenyesha leo kubwa kweli. Ah, Yanga anakufa. Leo bwana jua kali kweli, Simba anakufa.
Kwamba kulikuwa kuna jua kali Simba anakufa. Mvua ikinyesha
Mitaani na wenyewe hiyo timu zao hizo. Mvua kubwa, Yanga anakufa leo. Ukienda kwenye ground pale bila bila. Leo jua kali sana, Simba anakufa leo, mvua haijanyesha leo, Simba anafungwa leo.
Mvua ikinyesha ujue furaha kwa Simba.
Ukienda kwenye pitch pale bila bila. Kwa hiyo vitu tayari vishajengeka na kuviondoa ni ngumu. Kacha ya Kiafrika kisha kwa hivyo. Wapenzi wa Simba na wapenzi wa Yanga wanakuwa hizi game wanakuwa wana imani zao.
Tukizungumzia zile tano pia inaweza ikawa ni sababu pia
Ni kweli ndio tunaosema.
kwamba mlipigwa mkawa mnashangaa zimeingiaje.
Sasa ukiangalia ubora wa Simba ulivyokuwa nao na magoli yaliyofungwa ya siku hizi ya haraka haraka dakika 5 4 nyingi chuma. 5 ni chuma. Kwa hiyo vitu vipo, anayekuzidi kwenye mambo yako mambo yao ya nje ya uwanja unafungwa. Kwa timu zetu hizi. Hizi timu za mambo mengi, hizi timu zina vitu vingi nje ya uwanja. Kwa hiyo maana ukisikia mtu kajiandaa kuanzia nje, ndani na ndani mpaka na nje ya uwanja. Kwa hiyo ukija tofauti na unakufa tu.
Unaweza ukanipa sababu kwamba labda kitu hiki kama kinasaidia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatuoni timu zikifika hata nusu fainali au fainali labda. Kwa nini wasiachane na haya mambo?
Unajua ukiangalia timu nyingi sana hata zikienda kwenye klabu bingwa mtu anakuwa anaishia kwenye makundi. Na ukiangalia kwenye klabu bingwa ni timu bora, timu ambazo watu wametia hela, watu wamesajili vizuri. Kwa hiyo ukienda na mambo yako hayo ya imani zako ambazo unajua wewe, utaishia katika raundi hii ya hiyo ya group stage unarudi zako. Kwa hiyo imani zipo. Kwa hiyo hizi imani mtu anazo mpaka kwenye klabu bingwa. Sasa kule uwezi ukawa na hivyo. Kule unakutana na Asiki timu bora, unakutana na Mwarabu wa timu bora, timu ambazo zimejipanga ziko vizuri. Kwa hiyo ukija na yako ya kuchanganya mwili nini chali nini, kule hakuna hivyo vitu. Kule pambana, onyesha uwezo wako. Uwezo wako utapata matokeo. Botswana juzi alikuwa anacheza kwao, wakawa na imani yao ile ya kumwagia mwagia unga uwanjani nini nini, tumeona. Akaenda kafa kwenye ardhi yao. Hii klabu bingwa. Shaelewa. Kwa hiyo vitu vipo, kacha zipo. Watakuwa tu ujipange, ujiandae, uwe na timu bora, usajili wenye uwezo, wapiganaji, wapambanaji, upate matokeo. Ukiwa unaenda na kacha zako za imani, pesha hivyo kesi kufungwa na shughuli kuishia hapo hapo.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.